Wanaume, nataka niwape kodi. Kiumbe anaitwa mwanamke atakupa shukrani nyingi na maneno mengi matamu pindi utakapomsaidia na kutatua shida zake. Lakini ipo siku atakuja kukuuliza umewahi nisaidia nini mpaka nikukumbuke. Kwa lipi? Na maneno mengi ya kashfa machafu yenye jeuri ndani yake. Kwa hiyo make sure hujioverdose katika majukumu, maana wewe ni mpenzi wake na sio baba yake. Sijui unanielewa? Kama ukihisi una pesa zinakuzidia matumizi, mpatie hata mama yako akusaidie kwenye kutumia na sio mtoto wa mtu. Utalia vibaya baadaye. Utakuja kunishukuru. Fanya nilichokwambia. Usikubali kumhudumia kuku ambao mwisho wa siku ataenda kuliwa nyama na jirani. Sio, unanielewa?
Shani? Kwa kula unajitahidi. Yaani unakula udugu. Ila kunenepa sasa. Leo acha nikwambie udugu. Punguza kula. We chipsi, filigisi, ndizi, Pepsi. Hata kama ndo kujenga mwili mwenzangu sio kiivo. Punguza kula. Haya maisha yenyewe ndo haya haya, mimi nakwambia. Shauri yako.
Nikipata nafasi ya kula mimi ninakula. Kuna kuumwa, kuna watu wamelalia vitanda huko. Watu wana kansa, watu wana ukimwi, wanaishi na stress. Namshukuru Mungu kwa kila kitu alichonijalia. Sina maisha mazuri ya kifahari, lakini uwezo wa kupata hela ya kula ninao. Hakuna hii filigisi itakao kuja kupitishwa kwenye mrija wa chakula. Hakuna chips zitakazo kuja kupitishwa kwenye mrija wa chakula, wala ndizi haitopita. Ukipata nafasi ya kula, kula. Fakamia. Kukiuma watu wanaletaga vyakula vitamu na wakati wa kula uwezo huna. Mimi sasa nikawa na 10,000 eti nikawaza kujenga, najenga mwili. Najenga mwili kwanza, 10,000 eti naweza kujenga? Ah, subutu, unataka kufanya njaa? Mwili.
Umenishinda tabia udugu. Yaani mimi japokuwa nakula lakini si kiivo. Au ndo Ramadhani udugu?
Jamani, sasa nimeshinda nimefunga nisifuturu kweli.
Hata kama ndo kufunga. Kisingizio kufunga ndo chakula chote hicho.
Chakula hichi ndo nanisemea. Chakula kidogo tu hichi kweli.
Jamani, kama mimi ni muongo, angalieni wenyewe chakula anachokula dadangu mimi. Chakula tunapaswa kula wa watano, yeye anakula peke yake. Eti kisa kisingizio kafunga. Mshaurini, shauri yake. Usinune, nakwambia ukweli, punguza kula. Haya.
Kula mimi siachi. Wanaume wa siku hizi ni ovyo sana. Pesa hawana, heshima hawana, mapenzi ya dhati hawana, na hata nguvu za kiume pia hawana. Mdada unakaa unajimaliza. My friend, kwa nini usemi wanawake wa siku hizi wanamiliki mabwawa na maziwa ya maji, hawana nguvu za kike, wamekuwa ni ombaomba? Kwa nini usiseme hivyo? Na wanaume wenyewe mnaokuaga mnawasemea, yani wanaume unaowasemea ni engo gani? Usije kuwa unachanganya mtoto wa kiume na mwanaume gentleman anayejua maana halisi ya yeye kuwa mwanaume. Sawa? Mwanaume hata awe hana pesa, akiwa na nguvu na uwezo wa kukupa mimba, huyo ni mwanaume rijali. Tena shukuru kwa sababu siku hizi wanaume wengi wamekuwa ni wavivu katika kutafuta, wanakuwa ni wanawake wa wanaume wenzao. Sasa usije ukachanganya mwanaume ambaye mmekutana bandani kwenye chipsi tofauti, wewe ulichukua chipsi kavu yako akaongeza na mayai tena akadai na mayonnaise nyingi, ukaje kutuletea kwenye kundi la wanaume. Huyo ni mtoto wa kiume. Si unanielewa? Mwanaume ambaye mama yake bila kumpa pesa maisha yake hayatoboi. Mwanaume ambaye anategemea mshangazi. Mwanaume ambaye hata akimpa mimba mwanamke hana uwezo wa kulea.
Ukatuletea kwenye kundi la wanaume, huyo ni mtoto wa kiume, sio mwanaume. Si unanielewa? Unakuta mwanaume amesuka, ametoboa pua, amechora tatuu, eh? Mwanaume ana kila dalili ya kike. Mtoto wa kiume huyo unakuja kumleta kwenye kundi la wanaume gentleman. Oya, mwanaume ambaye akiumia tu kidogo analia, huyo ni mtoto wa kiume. Mjue kutofautisha kati ya mwanaume gentleman, si unanielewa? Baba wa mtu, mume wa mtu, mwanaume anayesimamia majukumu ya kifamilia barabara, na mtoto wa kiume. Sawa? Acheni hizo wanawake, acheni uchizi, kwa sababu mnajichanganya wenyewe. Mnapenda uzuri wa mwanaume pabila kutazama ana uwezo wa kusimamia majukumu yake, eh? Mnachanganya watoto wa kiume na wanaume, ndio maana mnachanganyikiwa, mnakuwa machizi hopeless mandazi. Yaani mimi ni mtu ambaye napenda sana, najali sana, nachukia sana, naumia sana, na ukishaamua kuondoka kwenye maisha yangu nakuwa na moyo mgumu sana. Na sasa hivi nimefika kwenye ile level ambayo sijali, na nipo tayari nifute namba yake sasa hivi. Sema fyo ni delete namba yako, au comment ufyoko ni kublock. Comment. Yaani mimi mwenzako umri niliofikia sasa hivi sio kuwa na stress kwa sababu watu wanaongea nini, au kuwa na stress kwa sababu fulani ameniacha, au kuwa na stress kwa sababu ya watu fulani wameondoka katika maisha yangu. Hapana. Kwa sababu ukiona umedumu na mtu, jua Mungu alimleta kama baraka. Ukiona mtu tu ameamua from nowhere kununa, kukasirika na kuondoka kwenye maisha yako, Mwenyezi Mungu ameamua kukuonyesha ni yupi mbaya wako. Sababu wengi wanatutabasamia usoni, hali ya kuwa moyoni wameficha visu vyenye ncha kali. Wanatamani hata duniani wasituone. Kwa hiyo sasa, kwa level niliyofikia, ukiniona sina huzuni, jua tu naficha maumivu, na ukiniona nina huzuni sana, si kwa sababu nina maumivu sijui nimeachwa, ni kwa sababu sina hela. Kuna watu mnatamani kuelewa maisha yangu, hamtakuja kuyaelewa. Mimi mwenyewe sijawahi kuyaelewa.
Hivi Shani, nikuulize swali tena, naomba unijibu kwa ufasaha.
Niulize. Sawa.
Kati ya mwanaume na mwanamke, ni yupi akipata pesa huwa anabadilika haraka?
Ipo hivi, mwanaume akipata pesa huwa anajali watoto wake, labda wasome shule nzuri, mkewe aishi vizuri, mama yake aishi vizuri. Yaani kiufupi huwa anasimamia sana majukumu ya familia. Yaani ikitokea, yani hata kama anakuwa labda na yule mwanamke wa kando, ataenda tu, lakini mwisho wa siku majukumu yake ya nyumbani hayasahau. Anasimamia vizuri. Ila mwanamke ikitokea amepata pesa, huwa anahisi hana umuhimu wa kuwa na mwanaume, wala mwanaume hana umuhimu kwenye maisha yake. Kwa hiyo anayebadilikaga ni mwanamke. Kiufupi, yani wanaume wanaishi na sisi kwa sababu ndo vile tu washaambiwa inabidi muwe na wanawake, lakini isingekuwa hivyo, hakuna mwanamume ambaye angetamani kuwa na mwanamke. Hakuna.
Mm.
We mkaka, hapo unanitazama saa hii upo online. Pole na majukumu ya kutwa nzima, natumai utakuwa umechoka na huna hata kukupa pole. Mchango wako katika taifa kwa sasa hauwezi kuonekana, lakini juhudi zako Mungu hawezi akazipuuza kamwe. Hata kama umekosa leo, mshukuru Mungu. Kumbuka kuwa kuna watu wamekosa uhai kabisa. Kuna watu wana kansa, kuna watu wana ukimwi, kuna watu wana maradhi ya aina mbalimbali, wengine mpaka leo wapo mahospitali, wengine hata kutembea haiwezekani. Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekupa hata uwezo wa kupata akili ya kutambua kwamba leo nimekosa, kesho nitarudi tena kupambana ili nipate nilichokikosa jana. Usichoke, huenda siku ya leo milango haikuwa wazi kwa ajili yako. Jipe moyo na kesho simama tena.
Nenda ukajaribu, huenda milango itakuwa wazi kwa ajili yako. Na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukulinda na kukuepusha na kila lenye shari katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiishe bila kutimiza kila hitaji la moyo wako. Nakupenda sana. Sijui ni kakaangu, sijui ni mdogo wangu, sijui ni babu yangu, pengine waweza kuwa babangu au mume wangu mtarajiwa. Nakutakia usiku mwema. Mungu akulinde na malaika wa heri wakazunguke kitanda chako. Unajua kwa nini? Usiku ni mfupi